Chama cha ANC Musalia Mudavadi amelaumu wataalamu wa kisiasa kwa kufeli kwa mchakato wa BBI. Mudavadi alisema wataalamu wa kisiasa walitupilia mbali maoni tofauti yaliyopingana wakati wa mjadala wa marekebisho ya katiba ambayo yalisababisha matokeo mabaya kwa mchakato wa miaka 3. Roger Muriuki na maelezo zaidi.
The courts made a ruling. Now we must move forward. We must focus on the future. But the lessons that we must learn from the court rulings is that when you do not listen to each other, when leaders refuse to listen to each other, when they make themselves a one-man choir, when leaders just decide that it is their choir that will sing and nobody else should be listened to, the consequences are very grave.
Akizungumza huko Friends Church International, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alijuta kwamba rasilimali na nguvu zilizotumika katika harakati za kurekebisha katiba ya mwaka wa 2010 zilikuwa bure.
We have, as Kenyans, spent our energy and our resources for the last 3.5 years talking about this thing, refusing to listen to each other, making it look like it's a one-way street, and now the courts have just put a stop to the entire thing.
Alisema kuwa wakati wa mkutano wa kwanza huko Bomas alitoa maoni kuwa kulikuwa na hitaji la kuleta kila mtu, haswa wataalam, katika harakati za kubadilisha katiba.
You will recall in Bomas 1, I said that if we are going to engage in a conversation of this nature, unless we are pulling everybody together, we are going to have difficulty, and this document might turn out to be an elite document, a political elite document, and not a document that affects the mwananchi.
Mudavadi alisema viongozi wanapaswa kujifunza kuwa wenyeji wa kila mmoja hata wakati hawashiriki maoni sawa. Wiki iliyopita siku ya Ijumaa, mahakama ya rufaa ilithibitisha kutobadilishwa kwa katiba kupitia mchakato wa BBI. Uamuzi huo ulimia 15 hadi asilimia 35. Hatimaye waliounga mkono mpango wa BBI kutoka eneo la Rift Valley walisema safari ya kuleta mabadiliko nchini haitasitishwa kufuatia kutupiliwa mbali kwa mpango huo katika mahakama ya rufaa. Akizungumza katika eneo la Katikit huko Tiaty, mbunge William Kamket alisema kwamba wangali wana matumaini kwamba watabuni serikali ijayo ikiwa mawazo yote yaliyo kwenye ripoti ya mpango wa BBI yatatekelezwa. Haya yanajiri baada ya viongozi na wakazi wa Baringo wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto kuandamana kwenye barabara za mji wa Kabarnet kusherehekea kutupiliwa mbali kwa mpango huo wa BBI katika mahakama ya rufaa. Roger Muriuki, Look Up TV.
Shukran sana.